Bwana, hapa niko na Ninja Shaibu. Bwana, kwanza bro, ongeleni sana kwa kupata ubingwa mwingine na kuingiza kambani kikombe hichi.
Asante sana, namshukuru Mungu, asante sana.
Bwana, safari ilikuwaje mpaka kufikia hapa Diki, kwa upande wako kama mchezaji wa Young Africans?
Safari ilikuwa ngumu, si unajua yani kupata ubingwa kwa mara ya pili mfululizo ujue sio jambo dogo. Kwa hiyo safari ilikuwa ngumu, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupambana, tumeweza kufanikiwa kupata ubingwa huu na tunategemea kupata ubingwa mwingine kwa sababu bado kuna mashindano, kuna shirikisho pia tunategemea kufanya vizuri tuweze kuwa mabingwa, na hata FA pia tunategemea hivyo kuhakikisha tunachukua tena ubingwa.
Bwana, eneo lako pia umeonekana kutokuingia mara nyingi msimu huu. Pengine msimu ujao Diki, ama kuigombania nafasi yako umejiandaaje ili pengine watu waendelee kukuona Ninja vile vile ambavyo ulikuwa kama Ninja wa zamani? Na sasa hivi unaendelea kuwasha moto kweli kweli.
Kifupi wataniona tu, tegemee mazuri tu, wataniona. Si unajua kila kitu yani kina wakati, alafu sometimes unajua kwenye mpira kuna kuingia, kuna kutoka. Ila mimi matumaini yangu na washabiki wangu wanaonifuatilia mimi wategemee mazuri.
Bwana, mnaenda kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants. Kama wachezaji mmejiandaaje? Tayari kazi kubwa sana mmeshaifanya kwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kule ni kazi kwenda kujilinda na kumaliza. Kama wachezaji mmeshafanya hamasa gani hapa katikati ambazo wengi watarajie kufika hatua ya fainali?
Kiukweli kwa sababu kwa jambo hili sisi ni kama historia kwetu sisi. Hapa nusu tulipofika pia ni historia, lakini historia zaidi tutakapohakikisha tunaingia fainali na kuweza kuchukua ubingwa. Kwa maana hiyo hichi Mungu alichotujalia kuweza kupata magoli mawili, tunaamini tutayalinda ili kuhakikisha tunafuzu fainali.
Unawaambiaje mashabiki wa Young Africans ambao asubuhi, mchana, usiku wapo na nyinyi mwanzo mpaka mwisho, Ninja?
Kwanza mashabiki wa Yanga, kwanza jambo la mwanzo kwanza nawapenda sana na wakubali kwa sababu ni watu ambao wanatupa hamasa sana si wachezaji wao, na pia nawaambia wazidi kutusapoti kwa kila hali kwa sababu sisi bila wao hatuwezi kufanya vizuri.
Mimi nikushukuru sana Ninja.
Haya, asante.
Bwana, huyo ni Shaibu Ninja, mtazamaji wa Super TV, amezungumza akishukuru uongozi wa Young Africans. Mimi nikwambie tu ni bashasha ambayo unaiona hapa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, wachezaji wakishangilia ubingwa wao. Young Africans walipaswa kabisa kupata hichi. Bado tunafanya mikakati ya kuwatafuta nyota wengine wa Young Africans hapa kuweza kujua, kwa sababu bado ni mambo mengi, watu wanaelekea kuanikiza, wachezaji wakishangilia kweli kweli. Na mimi nikwambie tu mtazamaji wa Super TV, hii ni Super TV, tumekusogezea Yanga yako bwana.